Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hatimaye kile kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa hamu sana toka siku nyingi, maneno ya watu yalikuwa ni mengi mitandaoni, kila mmoja alikuwa anazungumzia lake, ni kuhusiana na ujio wa ngoma ya Diamond pamoja na Koffi Olomide. Kama ambavyo tunafahamu kabisa kwamba ni story ambayo kwa sasa hivi bwana ndo kuu hapa mjini Instagram, ndo kuu kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Watu ni wengi kwa kweli waliokuwa wanisubiria, lakini wanasema watu waga wanasema kwamba hayawi hayawi mwisho siku yanakuwa, na kweli bwana ameweza kukua.
Yanakuwa. Mm.
Ngoma sasa hivi imeweza kutoka, na sisi kitu ambacho tunataka tukusogezee hapa ni uchambuzi wa mambo baadhi ambayo yameimbwa kwenye ngoma, vipi ngoma imekaaje. Vile vile tutaenda kuzungumzia watu wanasema nini baada ya hii ngoma kuweza kutoka. Kwanza kabisa nikwambie kwamba ngoma haitwi Papa Mobimba Remix.
Mobimba.
Papa Mobimba au sio?
Mm.
Papa Mobimba eti Mogimba.
Mogimba ni mamuvi
Ngoma bwana haitwi Papa Mobimba Remix, bali ngoma inaitwa Wa. Ngoja niwaambie kwa nini hii ngoma watu wengi walikuwa wanadhani kwamba au wanahisi kwamba itakuwa ni remix ya Papa Mobimba. Ni kwamba kutokana na jinsi ambavyo zile baadhi ya clip za ambazo zinaanza kuonesha Diamond pamoja na Koffi wapo studio na rekodi, walionyesha kile kipande ambacho wameimba part ya Papa Mobimba.
ambazo zilianza kuonekana mwanzoni. Mm. Papa Mobimba eh.
Papa Mobimba, Papa Mobimba yo.
Asa watu ndo wakajua moja, watu tukaamini hivyo.
Watu tukaamini kwamba hii ngoma bwana itakuwa ni remix ya Papa Mobimba, lakini sio kweli.
Okay.
Kumbe tu imechukuliwa kipati kidogo tu ka ile ngoma ya Papa Mobimba ikapigwa pale na mtu ambaye kaimba hiyo pati ni Koffi mwenyewe musika, lakini Diamond kule kwake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ameimba jinsi ambavyo anajua yeye, lakini sio kubadilisha ule wimbo wa Papa Mobimba.
Mm. Ya mhusika. Okay.
By the way, ngoma ni kali, ngoma inaitwa Wa.
Mm. Kachukua kaweka wa.
Unajua michezo za kitoto zile.
Yani ile wase za kitoto sina kwambia Diamond akiimba hata A E I U na ngoma ika trend sasa kama wa. Watu kaweka wa.
Kachukua kaweka zile zilikuwa mambo ya kitoto kabisa.
Kwa watoto sana zile yani si nani kaweka kachukua wa.
Kaweka wa.
Sasa hapo wa Mondi ametumia kama jina la ngoma yake ambayo katoa na Koffi. Mm.
Kwa wale ambao hawajakulia maisha ya kishua, nadhani tuliokulia sasa huko maisha kwetu sisi tunajua mbona hizi michezo kachukua kaweka wa
Ya, maisha ya kimaskini maskini. Ya huku chini ya kwetu sisi. Mm. Hizo burudani sana ya. Wa. Kwa watu wanakaga wanafikiria majina, jina la wimbo si unapaka kwanza kusumbuka Mondi, yani dakika zero tu ni wa.
wa.
Wimbo unaitwa wa. Utajua wenyewe huko huko wataelewa tu hivyo hivyo.
Unajua ni wa nini sasa, lakini kaishamaliza hivyo kwamba ngoma inaitwa Wa.
Mm, yeah. Kwa maana yake kashamaliza mchezo. Of course ngoma ni kali. Ngoma ni kali.
Bwana.
Kwa maana yake msemo wake si ngoma za kule.
Hii inaitwa nini? Sijui rumba, sijui nini. Sijui sukusi.
Unajua nimesikia baadhi ya clip nilikuwa nasikiliza anasema kwamba ameuliza kuhusiana na watu walikuwa wanategemea kutoa ngoma ya Tifa Staki.
Ngoma za Kikongo.
Mondi amewajibu kwamba ile ngoma inatoka na yenye muda sio mrefu. Yaani hii wiki, anasema wiki hii, ndani ya wiki hii anaweza katoka na yenye ile Staki.
Kwa ni bumper to bumper.
Kwa sababu akwambia kabla tarehe 28 itakuwa ameshaachia magoma. Sasa tarehe 28 ukiangalia tarehe 25 bado siku tatu unaingia Kahama tumewasha tua. Kwa maana yake na ile Staki anakwambia imeshakamilika na video. Mm. Sasa ni moto.
Kwenye wimbo kuna majina ya watu mengi sana. Kama wewe ni msikilizaji makini wa huu wimbo, basi utagundua mle ndani kuna Papa Together, msalimie Mkubwa Fella.
Mm. Yeah, utasikiliza Together imo pale imetajwa na Simba.
Yeah, I say, by the way, kataja majina mengi sana.
Ya watu wengi sana.
Msikia Salamu SK mle, Joseph Kusaga hapo.
Imo pale Mkubwa Fella
Joseph Kusaga ametajwa na Diamond mwenyewe.
na Diamond mwenyewe ya Joseph Kusaga.
Ana appreciate mchango wake katika muziki wake, au sio?
Mm. Kutoka alipotokea, yani anajua kama niko toka nipitia kwenye mikono ya jamaa pia, kwa lazima amheshimu na muappreciate kwa sababu Watu kama lazima tuwakumbuke.
Kwa sababu hadi sasa hivi unaambiwa Joseph Kusaga anatoa ushauri kwenye media ya Wasafi.
Ya Wasafi kwamba yeye ni kama mshauri kwamba kuna moja mbili tatu, kwa sababu lazima hata Diamond kama anafiaga hatua anaweza mambo kama hajakaa sawa, akamuuliza vipi mkubwa, tufanyeje hapa?
Yeye kama mshauri.
Akamwambia basi mfanye kile kile hiki. Kwa kamtaja bana mle Uncle Shamte, bila kumsahau katajwa na Mondi mwenyewe Uncle Shamte, hatari sana.
Joseph Kusaga. Uncle Shamte. Uncle Shamte katajwa. Eh? Uncle Shamte anazidi kula shavu tu.
Lukamba
Lukamba katajwa na Kofi.
na Kofi. Kofi kapewa majina ataje.
Inaonekana Lukamba ametajwa na Kofi kwa sababu Lukamba si unajua ndo alikuwa anashinda naye anamchukua mapicha manini.
Anashinda naye anapiga piga mapicha nini ya kabisa.
What's your name? Lukamba, okay.
Lukamba, Lukamba katajwa bana.
Lukamba.
Kwa lazima ujivunie.
Mama Dangote jipepe.
Mama Dangote yupo.
Anaambiwa Mama Dangote jipepe.
Mama Dangote jipepe.
Jipepe.
Nyimbo za jipepe.
Mama Dangote jipepe. Nyimbo za Kikongo na za yake zina kazi.
Zina majina tu, yani kutaja tu majina.
Together online jipepe.
Hiyo sura ya mbuzi yapita jipepe. Yani kitu yani hizi tutaja tu hata wanyama, ng'ombe na kula nyasi jipepe. Yani jina litakalo kuja.
Sungura mjanja jipepe.
Jipepe yope. Ni hatari sana of course.
By the way, ngoma fulani hivi ya kunywea bia Waswahili wanasema.
Ya, yani wale ile Papa Mobimba Yani ilivyoanza nikasema mbona ngoma kama vile tofauti ile niliyoisikia. Kumbe kwa baadaye sasa mwishoni nikaja kumsikia Papa Mobi ikabadilika na kubadilika alipokuja kuingia mzee.
Kule mwishoni mwishoni.
Bonge la ngoma sana. Msemo wa watu.
Hata mimi kipindi naanza nilikuwa mbona
Mbona ngoma imekuwa tofauti kabisa na sisi kwa vionjo vile. Kumbe ngoma ni hatari sana. Ngoma ni hatari.
By the way, ngoma kali sana.
Kwa ongela bana kwa Diamond, kwa wale mashabiki wa Diamond pia nisi watafurahia kwa sababu naona sasa hivi ujio wa ngoma hii.
Kwa ujio huu baada ya kunyamaza muda mrefu kaingia hivi. By the way, amefunga mwaka kweli.
Of course amefunga mwaka na anafurahia, wanafurahia timu Wasafi. Timu Diamond, sijui tuwaite timu Diamond, si timu Wasafi.
Timu Wasafi.
Wanafurahia sana kwa sababu Wasafi, kusema Wasafi, wanaangalia kichwa kile cha pale mbele ni nani? Ni CEO Diamond Platnumz.
Wale wengine wote wa Rayvanny na nani wote wako pale pale.
Wako chini. Kwa maana yake unamaanisha kwamba mwenye YouTube kaingia.
Yani hii haina ubishi.
Kwa maana
Unajua ngoma nilikuwa najaribu kuiangalia ndani ya saa moja. Ndani ya saa moja ilikuwa na views zaidi ya 115,000. Yaani one hour imegonga pap. Yaani maana yake tuseme dakika 59.
Kwa maana kwa ina 100 K.
Ina 100,000. Audio.
Kwa maana yake kama ikienda
Ndani ya masaa mawili maana yake tunaongelea sehemu ndefu ndugu yangu.
sure. Kwa kama ndo walio basi.
Unajua walikuwa wamemsubiria kwa hamu kwa sababu alikuwa amenyamaza muda mrefu.
Yeah, of course toka jeje ngoma yake.
Na isitoshe tena ametoa ngoma na mtu mkubwa. Kwa hiyo maana yake hii ngoma bwana itapenya katika mipaka tofauti tofauti.
Kweli.
Kule Kongo tulianza kuona alikuwa na shauku sana.
Yeah. Washaanza kupost post nini Mondi kafanya nini na tukio kwa maana yake sasa hivi
Ufaransa kule nadhani sasa hivi akienda akapiga show atajaza sana.
anapokelewa vya hatari sana kabisa. Sasa hivi huenda hata sivyo hata akitua hata nchi yoyote ambao hata Kongo penyewe pale akisema akaachie apige show anaweza akawa akajaza sana, kwa sababu kuna mashabiki wa Fally Ipupa, kuna mashabiki wa unajua Mondi ameshafanya kazi na yule Mahombi.
Haya ndo magoma yao haya. Inasubiri.
Nesi ndo mtu wa kwanza Mkongo.
Muhombi.
Mahombi. Nesi ndo wa kwanza kabisa. Yule ambaye ila ilikuwa ni ya wengi, ile kwaga ilikuwa ni ya wengi wengi yenyewe ile ngoma ile Mahombi ile.
Ile wanaimba kama Afrika Afrika ile.
Ile ya wengi wengi. Nesi ndo Mkongo, kuna Mahombi, kuna Yope ambaye ni Innoss'B, kuna Fally Ipupa, kuna Kofi. Kwa maana yake Mondi kule na penye ameshaanza kupita pita sana.
Yeah.
Ni hatari mno.
By the way, tusubirie tuone maajabu ya video kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaanza kuona mshamsha walikuwa wakirekodi na nini, so kwa kweli moto ndo kwanza unawaka.
Kweli. Okay. Of course ndo wamekiwasha.
Mambo ya wanasema kwamba mambo mazuri ndo kwanza naanza, au sio?
Ndo umeanza kwanza. Kwa wale mashabiki wa Diamond mwisubiri. Mwisubiri video maana yake audio imeshatoka, kwa msubiri kidogo kitakuwaje.
Kweli. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.